Continuously to call out this administration for the ills against the people of Kenya. Must do that. That is our role. Kwa hivyo mambo ya Gen Z tunaendelea na hapo Ukambani watoto wameumia pale Mlolongo, kuna watoto wawili watatu, wengine wamepotea, wengine wamekufa. And yesterday Manzo, I think today walikuwa somewhere burial ya Gen Z. No, this is a government we must vote out. Serikali ambayo inateka nyara na kuua watoto, hiyo ni serikali ya kikatili. Hata mzungu mkoloni alikuwa very brutal, lakini hakuguza wamama na hakuguza watoto. Hii ndio serikali ya kwanza kuua watoto, na tunaona, na hata watu ya kanisa wameniambia tuliombea hii serikali, lakini tunasikia vibaya sana ya kwamba tuliombea hii serikali, ni serikali inateka nyara na kuua watoto wetu. So lazima tukemee hii serikali na tuitoe kwa ofisi, tulete serikali ambayo inaheshimu damu na uhai. Hivyo hiyo ni kazi ambayo tutaendelea kufanya.
Riggy G, umesema ya kwamba Ukambani kuna rasilimali nyingi sana zinaweza saidia eneo la Ukambani na Kenya kwa ujumla. Swali langu ni Ukambani ni eneo ambalo limeachwa nyuma sana kimaendeleo na hiyo ndio ukweli. Kwa sababu unasema ni truthful man. Nimetembea maeneo mengine Ukambani, nikilinganisha Ukambani eneo tumeachwa nyuma. From where you sit, unaona ni nini haswa Wakamba walikosea wapi ama ni wapi kulienda wrong, na wakati umekuwa kwa serikali kwa miaka 2 ulifanya jambo gani kuhakikisha kana kwamba kama wewe ni msaidizi wa rais, uliweza kumshauri maybe tukamilishe mradi wa Thwake, tukamilishe barabara ya Kitui Kibwezi ambayo ilikuwa huko kwa siku huko Mwingi, ama tu ulikuwa umetulia sasa after impeachment ndio sasa umejitokeza na kuzungumza mambo ya Wakamba?
Mimi nilihangaika sana pale kwa serikali nikijaribu kumuomba rais kwa heshima akubali kwanza tukamilishe zile miradi ambaye zilikuwa na hizo mabarabara taja katika Ukambani. Mimi maoni yangu nilikuwa namuomba rais kwa heshima kwanza tushughulikie ile miradi ambayo imekwama baina hiyo, tuanze mambo mpya. Bwana mwambie hii maneno ya manyumba haina haja. Unaona sasa hii kodi ya nyumba imetozwa wafanyikazi, iko hii bank ni ya watu wakubwa katika serikali. Pesa imekaa pale, watu wamekatwa kwa payslip iko pale, kwa sababu ile State Department of Housing haina capacity ya kuabsorb. So ni kutesa tu Wakenya bure. So pesa tungetafuta kama tunachukua kodi kwa Wakenya tukamilishe zile mipango. So mimi nimekuambia, mimi hakuna kitu ningesaidia naye Ukambani, kwa sababu rais ndiye mwenye kusema pale. Yangu tu ilikuwa ni kumshauri ya tusaidie hao watu, jaribu kumaliza mambo yao. Lakini mimi nataka niseme tusilie sana, kwa sababu sasa hata tukilia hiyo si suluhisho. Sasa ni kutafuta the way forward. The way forward ni kujipanga vizuri, kuchukua serikali, kupanga mambo ya Ukambani. And in my view, because mimi nilikaa Machakos kwa muda, nilikuwa natembea sana mpaka huko wote na kila pahali, mambo ya maji, to sort out the issues of Ukambani. Option 1 is water, option 2 is water, option 3 is water. Once we sort out mambo ya maji, everything else will flow. Because the soils are good. All you need is water for irrigation. Domestic water and water for irrigation. Sasa pale Thwake Dam inakuwa fed by hii Athi River. Athi River is full of pollution. So even as we say we complete Thwake Dam, itakuwa fed by Athi River, inapitia kaunti zetu zote zetu ya Makueni na ya Machakos. Lazima tufikirie, lazima wataalamu waketi chini. How do we make sure that the water ambayo itakuja Thwake Dam sio ile imetoka Nairobi ikiwa? Those are the real issues we need to have a discussion. So mimi niseme Bad as things may look, there's hope, there is a better tomorrow. But before we can fix all those problems in Ukambani and the rest of the country, we must fix the leadership. Unajua, leadership is everything. Once we get the right leadership, hata wazalendo ambayo wanapenda nchi, ambayo wamejitolea muhanga kusaidia watu wao, kusukuma gurudumu za maendeleo, kwa yote ambayo inatatiza watu.
Your Excellency, Mheshimiwa Riggy G, most of the leaders Ukambani naona wamesikiza. Mumetaja Maanzo, Maanzo amesema tukusalimie, bado anasikiza.
Na ni mtu ya maana sana. Maanzo ametusaidia sana makotini, tukihangaishwa ako pale anapeana huduma za bure, akiwa mtetezi wa haki za binadamu. He's a good lawyer and a patriot. Na nataka niambie watu ya Makueni, kama kuna kura moja mlipiga ya maana ni ya Dan Maanzo.
Maanzo.
It's a good vote because ni kiongozi ambaye akili yake ni timamu na amejitolea kuokoa nchi hii, na sana sana napenda watu ya Ukambani na watu ya Makueni, na mimi nampenda sana kwa sababu ya kujitolea kwake. Na ningetaka kuuliza watu ya Makueni kwa heshima, endelee kusupport Maanzo. Wambua katika Kitui is another good senator, saidia mama wetu Kavindu, muendelee. Even the governors ya Ukambani, by the way, Wavinya Ndeti is a very pragmatic governor. Mutula Junior is a very pragmatic governor. Huyu mzee wetu Malombe is doing a good job in Kitui. In fact, kwa kura ile mlipiga ya governor and senate, you got it right. Unajua lazima pia from where I sit, because naangalia viongozi Kenya, mambo ya the governors ambayo walichaguliwa Ukambani and the senators, got it right. Wengine ya hiyo bunge ya kina Mutuse hapo Mwingi West anaitwa CNN alidanganywa na rais ukienda impeach Riggy G kujengea barabara iende Mwingi, akanunua uongo.
CNN. Acha tusiwaingie sana juu wako hapa.
Akanunua uongo. No, ni mzuri, unajua.
Juu wako hapa kujitetea.
Hapana, unajua lazima tuambie, unajua aje nimwambie ndugu yangu, I'm a truthful man. I have a responsibility nikiongelesha Wakamba, niambie vile mimi naona maoni yangu. Hiyo ya Mutuse hiyo ni kura mlitupa, hiyo ya hiyo mtu ya Mwingi West, hiyo CNN ni kura mlitupa.
Bado ujue, mheshimiwa, hata venye unaita hao na Kavaluku, ujue nao wako na wafuasi wao who you need to change wakati utafika Ukambani.
Mimi sitaongea uongo kwa sababu ya kura. Afadhali ikae. Unajua hii kura sasa unataka nikuambie Kavaloko kuna vile anasaidia watu ya Ukambani akiwa pale cabinet. Hakuna siku moja nimemuona pale akiongea mambo ya Ukambani. Yeye anaenda kudanganya Wakamba ati Riggy G alikuwa anazuia rais kuja Ukambani. Hiyo ni ujinga. Hakuna mtu anaweza amini. Anaweza zuia William Ruto namna. Saa hii yako Coast siku 5. Ilikuwa
Your Excellency, kuna Wakamba na Wakenya wanaona a double ukaenda mpaka kotini ukatumia the highest and a big number ya lawyers mpaka kwa kuwa kama ungestahimili kwa impeachment na ukae kwa hii serikali, kweli ungekuwa unaendelea na kufight the Kenya Kwanza. Number 2, Wakenya mpaka wa leo hawajaiamini wewe na Ruto kama mlipita 2022. And that's why uliona Wakenya wengi waliandamana. Wakenya wanauliza, are you sure mlipita huo wakati ama venye opposition ilikuwa nasema na watu wengi mliiba? And are you seeing a same scenario as we head to 2027? Because IEBC formation is in the throne of the president. Na sahi wenye watachaguliwa, Ruto anaweza pangisha vizuri, afanye kama kuna kitu ilifanywa 2027 as you did 2022. And then my last question, trust in leaders